Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi acha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na mchezaji wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Deus Kaseke, na taarifa nyingine ni ile ya kuelekea katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali. Lakini tuanze na taarifa ambayo inamhusisha mchezaji huyo wa Yanga Deus Kaseke, ambapo kwa sasa naye anatengenezwa kuwa kiraka ndani ya timu ya Yanga, huku akizidi kuonyesha kuwa ana kitu cha kipekee kwenye miguu yake na kichwa pia. Mchezaji huyo aliweza kukabidhiwa majukumu kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, ambapo Juma Abdul nahodha msaidizi wa Yanga hakuwepo ndani ya uwanja kwa kuitumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Bado kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael aliamua kumkabidhi mikoba Deus Kaseke licha ya beki mwenye namba yake Paul Godfrey kuwepo na hakuweza kupewa namba. Mchezaji huyo amekuwa kwenye ubora wake muda wote, ila huwa anafurahi zaidi akiwa na mchezaji mwenzake, hapa namzungumzia Mrisho Alfani Ngasa ambaye naye ameanza kurejea kwenye makali yake ya zamani. Mchezaji huyo ana mabao matatu kibindoni akiwa ni mtengeneza mipango namba 2 ndani ya Yanga, ambapo ametoa jumla ya pasi 4 za mabao. Mabao yake mawili amefunga kwa kichwa, huku guu lake la kulia likifunga bao moja kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Kinara wao ni Juma Abdul Mnyama Mnyamani ambaye anazo pasi 6 kibindoni, zote zikiwa kwenye ligi kuu bara, huku akiwa ametumia mguu wake wa kulia. Kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amesema kuwa Deus Kaseke ni miongoni mwa wachezaji makini ambaye anatimiza wajibu kwa wakati ndani ya uwanja. Lakini tugeukie taarifa nyingine ambayo inahusiana na michezo ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali, ambapo baada ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa kwa siku ya jana Julai mosi. Sasa rasmi klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba itaweza kukutana na Yanga katika uwanja wa Taifa, mchezo kutarajiwa kupigwa Julai 12. Simba itakutana na Yanga iliyoishinda mabao 2-1 mbele ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali uliochezwa uwanja wa Taifa Juni 30. Mchezo huo unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na rekodi za watani hao wa jadi kuamuliwa ndani ya dakika 90 na sio ubora wa kikosi. Wakiwa wamekutana mara mbili kwenye mechi za ligi kuu bara, Simba haijapata ushindi mbele ya Yanga zaidi ya kuambulia sare ya kufungana mabao 2-2 ndani ya uwanja wa Taifa. Na mchezo wa pili klabu ya Simba iliweza kuchapwa bao 1-0, goli lililojazwa kimiani na Bernard Morrison kwenye dabi yake ya kwanza kwa kuwa alitua Bongo kwenye usajili wa dirisha dogo. Hesabu kubwa za Yanga iliyoko chini ya kocha mkuu Luc Eymael ni kushinda mechi mbili ili kutoa taji la shirikisho litakalowapatia tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba mechi zetu ambazo tunataka tucheze ni mbili, nusu fainali na fainali. Tukishinda zote tutatoa taji, inawezekana na tupo tayari, alisema kocha huyo wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael. Lakini Sven Vandenbroeck, kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alisema kwamba hesabu zake ni kutoa taji pia, lakini tumeweza kutoa taji la ligi kuu bara, bado tuna taji la FA kwani ni mipango yetu ya tangu awali. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck. Mshindi wa mchezo wa nusu fainali atakutana na mshindi wa mchezo kati ya Sahara All Stars dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa pale uwanja wa Mkwakwani maeneo ya Tanga. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio yote yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.